Live kabisa Dar es Salaam Airport Tanzania kuja kumpokea Issa Azam ametoka China. Tuko naye hapa kwa mara ya kwanza 2026, tuzungumze naye habari nyingi sana. Kamkubwa, tumekumisi na karibu sana Tanzania.
Asante sana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Tuko hapa na timu ya Apex na lengo kubwa ni kuwasaidia wafanyabiashara. Sasa hivi visa China imekuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo ukiwa mfanyabiashara usiwe mnyonge, Apex wapo watakusaidia kwanza kuagiza mizigo, lakini pili wakague mizigo, lakini tatu waondoshe mzigo wako. Kipya na cha ajabu kuhusu Apex na kwa nini upakie Apex, kilio cha wafanyabiashara muda mrefu ni ukipakia mzigo wako Apex unapata gharama ya mzigo wako leo leo ukiwa ndani ya China au ukiwa uko Tanzania, na unaweza kujua nimenunua pisi 1000, je, nikizigawa kwa pesa hii nitauzaje kabla mzigo wako haujaondoka. Hiyo ndo tofauti ya Apex na kampuni yoyote ya usafirishaji. Na Apex ina miaka 8 7, lakini mkurugenzi wa Apex kwenye shughuli hizi ana miaka 30. Wewe utajua mwenyewe sasa alikuwa wapi, anafanya nini shughuli. Ana miaka 30 na ni mwenyekiti wa makampuni ya maji Tanzania. Anaitwa Bwana Halib. Alhamdulillah, maisha marefu sana. Ameajiri vijana ambao wana nguvu nyingi, na niko na mkuu wa marketing hapa Tanzania, Sheikh Juma. Na sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha mfanyabiashara mdogo na mkubwa anakuwa. Swali la biashara huwa wanauliza, niwe na shilingi ngapi ili uende China au ili uanze biashara? Pita kwenye mtaji wako. Una laki, pita kwenye laki yako. Hauwezi kuwa na laki ukataka kula milioni 3, au ukawa na laki utafuta mpenzi tena, ukawa na laki ukafanya swala la kuvaa, uwe na laki uanze masuala ya kuwa una simu ya bei. Pita kwenye laki yako, nenda Kariakoo, anza kupiga picha, nunua pisi moja, laki yako itakuwa. Baada ya hapo sasa waone Apex. Ndio naambiwa pakia Mzigo wako uondoke leo leo, upate gharama zako leo leo. Apex Cargo hiyo ndio Apex Cargo.
Sahihi kabisa.
Na nadhani sasa hizi ndio tukio sasa Kariakoo, kwa sababu ndio sehemu ambayo watu wajue na watu wasikie kama Apex wapo. Mimi sio rafiki sana, mimi nawashukuru sana.
Uzuri ISSA AZAM, kabla hujafika Issa umefika nchini. Unajua ISSA AZAM umefika kipindi ambacho Bongo hapo kuna heka heka nyingi.
Yeah, najua.
Ndugu yako Platnumz kaachia ngoma, sijui umeisikia huko huko China.
Dali. Yeah, najua.
Umeisikia?
Najua.
Noma.
Sana.
Sasa ile ngoma ilikuwa magumzo kidogo, anasema kuna mamelody kidogo kama amechukua kwa Kingi. Sasa labda wewe Issa AZAM uweke sawa.
Ukimzungumzia Diamond unaweza kusema chawa, au ukimzungumzia Diamond kusema kwa sababu Issa alipewa gari. Ambo nijitoe kwenye uchawa, nijitoe kupewa gari, niongeza Issa ambaye sio mwanafamilia wa Diamond. Diamond ana IQ kubwa. Diamond amekuja kusababisha muziki kuwa ajira badala ya wasanii wakubwa na wa zamani na wa sasa kufanya muziki ni wa kuuzia sura, kutafutia wanawake. Yeye kafanya muziki wa biashara na Diamond muone ovyo, muziki kaukuza mpaka ukampa hela. Diamond kaja kuwapa heshima madensa walikuwa wanadharauliwa, akawapa heshima, akawapa visa, passport, kwa watu ambao wakubwa. Diamond ana IQ. Tukipata watu kama wawili kama hapo Tanzania kama Diamond, hatari.
Nimeona leo naona ameposti Konde Kajala kama challenge ya wimbo.
Ni moja ya vijana wetu tumewasaidia na kazi zetu, na usiangalie utimu. Wasanii wote mfanye kazi kama Diamond, utafika mbali.
Okay. Melody.
Melody ile ni kama muhindi. Kama muhindi.
Okay.
Kama muhindi.
Ana kitu anajua sana.
Kama muhindi.
Kuna namna ISSA AZAM tuambie ukweli uko huko China, biashara ya muziki wa Tanzania inasema.
Ukiwa sehemu nzuri.
Mwanao Rich Mitindo bwana, wakati yuko China aliporudi hapa, mama mtu wake alisema alirudi na mabegi mawili tu. Yaani watu wa China nyinyi mkienda mkirudi na mabegi yenu mawili ya nguo mmemaliza. Kifamilia hamna habari.
Rich Mitindo fighter, mimi najua. Sisi ni mambo ya mtandaoni na Wolper shemeji yangu safi na roho nzuri. Achana na Instagram, uhalisia watu fulani hivi wazuri sana na respect sana. Mungu awajalie kuwa na maisha marefu.
Okay. Oh, hii ya kurudiana kwenye kapo ya vijana wenu waliokuwa Wasafi uko chini inasikika?
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu sana, na moja ya furaha kubwa ni kuona watu wanakuwa wanafurahi. Na mi kama mzazi ambaye na watu wakubwa, nashukuru Mungu nimekuwa kwenye tasnia hii ya wasanii muda mrefu sana. Kwa hiyo
Umerudi Tanzania sasa, mkina nani wajiandae?
nani wajiandae? Hakuna mtu wa kujiandaa. Kila binadamu ana riziki yake kwa wakati wake na sehemu moja.
Chochote kuhusiana na Simba inacheza pia leo.
Waambie hawa gari lako wazi, ni kitu bora na
Airport Dar es Salaam Tanzania, BMW fulani hivi, baba mama na watoto kabisa hapa. Kuja hapa kwa ajili ya Sasa
hiyo gari pale
na tumetoa chini sasa, na kama kawaida mnajua sasa na vijana sio swala dogo, tunaye hapa tuzungumza. Sasa
bodi hapa wanakaa wawili hapa.
shika tasbihi sasa.
Lazima kuchanganya.
Bana bongo. Kwa China kumbe sasa kama kawaida safari za kutosha.
Isa, Isa, nimekaa hapa hivi.
Najua muhimu sana. Sasa.
Njoo hapa. Moja ya pili.
Sasa tuzungumza pale.
Sasa mimi nataka kufaniza.
Sasa.
Mimi hapa.
Mmoja anaingia bodi.